Silimu kwa maana sijui ya kesho.
Uko tayari kusilimu?
Tena saa hii.
Aya, takbir. Takbir. Sema bismi. Wacha tusilimishe huyo, wewe shitwe. Sema bismi lahi rahman rahim ash hadu an la ilaha ila Allah wa ash hadu anna Muhammad Rasulullahi.
Bismi lahi lahma lahim ash hadu hal laha ilaha ila Allah wa hash hadu ana Muhammad Rasulullahi.
Nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila Mungu mmoja tu.
Nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila Mungu mmoja tu.
Na nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu na Yesu ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Na nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu na Yesu ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Ewe Mwenyezi Mungu, niongoze, nimesilimu tayari.
Ewe Mwenyezi Mungu niongoze, nimesilimu Tayari.
Takbir. Ungependa jina gani ya Kiislamu?
Jina
Kuna Hassan, Hussein, Ali, Muhammad, Abdulrahman, Said, Yusuf, Zakaria, Yahya, Isa.
Kwa majina najichagulia Hussein.
Ndio. Takbir. Hussein na maana yake mtu mwema. Sio naitwa wanaitago nini hawa Anthony? Mluya.
Luo.
Mluo sidi Mjaluo. Hapa Betpinyo Matini Omera. Wewe Mjaluo alafu unaogopa. Wajaluo di Kenya bana. Ni moja wapo wa kabila ya kusema hapa Kenya. Baba akisema hapana inakuwa hapana. Baba akisema ndio inakuwa ndio. Ndivyo ilivyo. Hebu mpatie ndugu yetu hapo. Habari ya jioni.
Salama sana.
Umeniambia unaitwa nani?
Mregi. Mregi.
Molengi. We, unakaa na jina kama ya kina Hamisi naye anaitwa Iregi. Kwa hivyo na wewe unaitwa Molegi. Wewe Muislamu?
Hapana.
Wewe dini gani?
Catholic.
Oh, wewe Catholic. Na Catholic kwa wapi hapa Leba? Pale kiwanjani?
Eh.
Nimepita pita hapo lakini sijajua jua. Nimeona kama ni kanisa ya Lejo, kumbe ni Catholic. Inakaa kama kanisa ya Lejo Lejo pale ndani.
Siko karibu.
Oh, zinafuatana. Hivi unaweza kuwa na swali la kuuliza Waislamu?
Hapana.
Na unaonaje leo kuwe Muislamu ndugu yangu? Wasemaje?
Leo.
Mimi nadhani unashangaa kwa nini utoke kwa Catholic kuwe Muislamu. Hiyo ndio inakushangaza zaidi, si ndio?
Eh.
Maana wewe unaona pale huko uko sawa, sawa?
Leo.
But Yesu anasema hauko sawa.
Kwa nini?
23:9 Mathayo.
Mathayo 23:9 inasema hivi:
Hata mimi nilikuwa huko na sadiki, na sadiki, nina sadiki, na sadiki kwa Mungu Baba, nina sadiki. Teremka chini.
Wala msimwite mtu baba duniani,
Wala msimuite mtu baba duniani,
maana baba yenu ni mmoja
maana baba yenu ni mmoja
aliye wa mbinguni.
Patie rafiki yangu hapo. Ndani ya Katoliki si mna baba mtakatifu?
Ndio.
Na Yesu anasema tusimuite mtu baba wapi?
Duniani.
Maana baba ni mmoja aliyoko wapi?
Duniani.
Baba yuko wapi?
Mbinguni.
Kumbe ile wa kanisani hatufai kumuita nani?
Baba.
Alafu sasa mimi kuna swali naulizaga wa Katoliki. Mnamuita baba yule yuko kanisani, anaoa?
Hapana.
Kwa hivyo hana bibi. Na ukiwa hauna bibi unaweza kuwa na watoto?
Hapana.
Sasa anakuwa baba ya nani? Unaona sasa hatari hiyo?
Sikiliza Qur'ani inasema nini? 57:27 Qur'ani.
57:27.
Ndio.
57.
Mtu haoi, hana bibi, hana watoto, unaita baba. Mtoto yako anaita baba, baba yako anaita baba, babu yako anaita baba, baba baba ya nani? Teremka chini.
Kisha tukawafuatishia nyuma yao mitume wetu wengine,
Mwenyezi Mungu anasema kisha akafuatishia wana wa Israeli nyuma yao mitume wengine. Teremka chini.
na tukamfuatisha Isa bin Maryam,
Mwenyezi Mungu anasema na akamfuatisha Yesu mwana wa Mariamu.
na tukampa Injili,
Na Yesu akapewa kitabu cha Injili,
na tukaweka upole na rehema katika nyoyo za wale waliomfuata,
na Mwenyezi Mungu akaweka upole na rehema katika nyoyo za wale waliomfuata Yesu.
na uruhubani,
Mwenyezi Mungu anasema ndani ya Qur'ani, na uruhubani,
wanaume kutooa
wanaume kutooa
na wanawake kutoolewa,
na wanawake kutoolewa, wameubuni wenyewe.
wameubuni wenyewe. Sisi hatukuandikia hayo.
Mpe maiki. Kumbe wao wenyewe ndio wamebuni kutofanya nini?
Kutoa.
Mungu hakusema wanaume wasifanye nini, na hakusema wanawake wasifanye nini.
Wasioe. Wasiolewe.
Hiyo ni mambo yao wamefanya nini? Hiyo mambo ya kutooa ni mafundisho ya mashetani. Timotheo wa kwanza 4:1. Sasa mwanaume kama utaoa na unakaa na mwanaume mwenzako, si ndio hii unakuta kule wanaume na wanaume wanaoana huko Marekani. Naona hapo na swali, naomba nipate kiti moja hapo. Wewe kidogo si mzee vile. Karibu karibu. Hamisi, shika hii kiti. Karibisha mgeni mheshimiwa hapo.
Timotheo wa kwanza.
4:1.
Basi Roho anena waziwazi ya kwamba
Basi Roho anena waziwazi ya kwamba
nyakati za mwisho wengine watajitenga na imani,
nyakati za mwisho wengine watajitenga na imani,
wakizisikiliza roho zidanganyazo
wakisikiliza roho zinazodanganya,
na mafundisho ya mashetani,
na kutakuwa na mafundisho ya mashetani. Hayo mafundisho ya mashetani ni yapi?
kwa unafiki wa watu wasemao uongo,
Kwa unafiki wa watu wasemao uongo.
wakichoma moto dhamira zao wenyewe, wakiwazuia watu wasioe na kuamuru wajiepushe na vyakula.
Ndio, ndio. Mpe maiki. Kumbe mafundisho ya mashetani mojawapo ni kuzuia watu wasifanye nini?
Wasioe.
Maana sasa wewe dume kama wewe usipooa, wewe unaona next itakuwaje? Unakula vizuri samaki, ugali, maharagwe, lakini hujaoa. Next itatokea nini? Si lazima tusikie kwa loji hii hii hii. Si ndio hivyo inakuwa hatari. So watu wasipooa inakuwa ni hatari. Uchafu unakithiri katika nchi, zinaa inatembea, hali ya kuwa zinaa ni uchafu na ni njia mbaya. 17:32 Qur'ani.
17:32 Qur'ani.
Watu wanasikia nikisema hii hii wanaelewa. Usitaki kujua hii hii ni nini. Teremka chini. 32.
17:32.
Ndio.
Wala msikaribie zina,
Mwenyezi Mungu anasema wala msikaribie zina. Zina ni kwenda huko kukesha na mke asiyekuwa mke wako na binti ya watu na madamu ambaye sio wako. Hiyo ndio inaitwa zina. Unaambiwa usikaribie. Lakini wengi wanapenda bibi za wenyewe, wengi wanapenda mabinti za wenyewe. Hatari hiyo, unakaribia uchafu. Teremka chini.
hakika hiyo zina ni uchafu mkubwa
Hakika hiyo zina ni uchafu mkubwa.
na ni njia mbaya kabisa.
Mpe maiki. Unasikia maneno?
Basi.
So muhimu ni mtu afanye nini?
Aoe.
Na hakuna mahala wale kanisani waliambiwa wasioe, ila mimi napata kwa maandiko wameambiwa waoe. Tuko pamoja?
Ndio.
Sasa ndugu yangu, unampenda Yesu? Wewe nitakuja kwako, tulia.
Ndio.
Hospitalini lazima daktari ahudumie mgonjwa mmoja mmoja, one by one. Nakuja kwako. Unampenda Yesu sana.
Ndio. Ndio.
Yesu anasema hivi 11:29 Mathayo 29 Mathayo.
11:29 Mathayo 11:29.
Ndio. Safi.
Jitieni nira yangu mjifunze kwangu,
Yesu anasema jitieni nira yangu mjifunze kwangu,
kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo.
kwa kuwa mimi Yesu ni mpole na mnyenyekevu wa moyo. Mpe maiki. Yesu anasema mimi na wewe tujifundishe kwa nani?
Nyenyekevu kwa Yesu.
Kwa Yesu. Sawa.
Ndio.
Ikiwa Yesu alienda kanisa na sisi twende nini?
Kanisani.
Kama alienda msikitini twende wapi?
Msikitini.
Tuone Yesu alienda wapi ili tuchukue swali la ndugu yetu. 4:16 Luka.
4:16 Luka Mtakatifu. Akaenda Nazareti.
Bwana Yesu mkombozi akaenda Nazareti. Hapa tunatembea na maandiko. Unajua watu walizoea nyimbo zingine hazina miguu wala kichwa. Cheza kama umepigwa radi, dhitima. Hivi nauliza ndugu yangu, ukigongwa na radi unaweza cheza?
Hauwezi.
Wewe unajua radi vile ilivyo. Leo radi ikupiga pap, hapo kuna kucheza. Nyimbo zingine unashindwa, hawa vijana wakiimba walikuwa na akili mzuri. Mimi nilijaribu kufikiria hii kucheza kama umepigwa radi, nikakosa jawabu kabisa. Sasa hiyo wanaharibu watu na zingine zinaitwa sijui wa mnyonyezo wa mlabezi. Hizo ni nini? Hii ni dunia inaisha. Kila mmoja siku hizi unasikia hivyo mpaka barabarani. Na eneo ukitafsiri hatari. Teremka chini.
Akaenda Nazareti,
Akaenda Nazareti.
hapo alipolelewa,
Na ni hapo Nazareti Bwana Yesu alipolelewa.
na siku ya Sabato
Na siku ya Sabato Bwana Yesu
akaingia katika sinagogi
akaingia katika sinagogi.
kama ilivyokuwa desturi yake.
Mpe maiki. Kumbe Yesu desturi yake anaingia katika nini?
Sinagogi.
Unaijua sinagogi ni nini?
Ndio.
Au usikize huko ni nini? Kila mtu na mfurushi lake mwenyewe, huyu asikudanganye. Sinagogi unajua ni nini wewe mwenyewe binafsi unajua
Mimi najua.
ni nini? Eh? Vile wewe unajua wewe. Wewe unajua ni nini?
Don't let these people to challenge you.
Eh?
Bali mhubiri anasimama kama
Oh, kama hapa nimesimama ni sinagogi.
ndio.
Wewe la Biblia nani kweli?
Biblia.
Muoneshe kwa Biblia ili akienda Katoliki asije akasema hakuambiwa. Juu yangu ni kukufikishia ujumbe.
Sinagogi maana yake ni msikiti wa Wayahudi.
Ndio mpe. Kumbe sinagogi ni nini?
Msikiti.
Kumbe Yesu alikuwa anaenda wapi?
Msikiti.
Na kama unapenda Yesu na wewe utaenda wapi?
Msikiti.
Ukienda kwa msikiti watu watajua umekuwa nani.
Muislamu.
Kwa hivyo Yesu anataka wewe uwe nani?
Muislamu.
Wasemaje? Tayari kuwa Muislamu kama Yesu? Ama bado unataka kwenda kula mkate wa Yesu na mwili wa Yesu? Mwili wa Yesu, hii ndiyo mwili yangu. Hata afadhali watu wangekuwa kila nyama wanasema ni mwili wa Yesu. Mkate na mwili ni wapi kwa wapi? Mkate umetokana na boflo, ngano. Ngano inaweza kuwa mwili wa mtu. Vitu zingine hazingii. Mtu akiwa na swali anakuja kuuliza, wasemaje uwe Muislamu? Sema BCB, acha kujikula bana, fuata Yesu. Hebu kaa ufikirie kwanza, patia huyo huko. Wala saa hii hapo unahangaika kuhangaika. Habari gani?
Salama kabisa.
Unaitwa nani?
Naitwa Daniel
Daniel nani?
John.
Daniel John. Bukenya.
Hamna.
Buganda.
DZ.
Oh, TZ. Unajua hapa ni boda. Sasa wewe Muislamu, Mkristo, swali lako.
Hamna. Nimesikia kwamba umesema hivi, Mungu aliumba eti si binadamu wasizaliane. Kwa nini aliwaumba Adam na Eva?
Na maana mimi ninavyojua aliwaumba Adam na Eva akasema kwamba nendeni duniani mkazaliane. Sasa ndo ilikuwa swali langu.
Ndugu yangu wewe ndio hukunielewa. Unajua Kiswahili ya Tanzania na Kenya ina maana inapitana kidogo. Hapa Kenya Kiswahili inakuwa mgonjwa kidogo. Kwa hiyo inasemekanaga ni mzima. So mimi sikusema Mungu aliumba Adam na Hawa wasizaliane ama wasizae. Nilisema hatukuumbwa bure. Kuna sababu ilifanya tuumbwe. Na nikasema tumeumbwa ili tufanye ibada, tumwabudu Mungu. Kuzaa muhimu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema zaeni umma wa Kiislamu uzidi. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ajivunie umma wake kuwa mkubwa. So kuzaa hii hata sio suna sasa. Muhimu sana kuzaa. So ndugu yangu John, kuzaa muhimu, lakini uzae watoto wa halali, sio wa haramu. Sio kwa sababu Mungu amesema mzae mujaze dunia, wewe unakimbilia tu kila unayemtaka. Niaje? Susan, niaje? Kila unayemuona uzae na mke wako. Sawa sawa ndugu yangu, ama na wake zako, upate bibi kama mbili tatu ama nne.
Meshakuelewa.
Unaonaje wewe ushaoa? Uko na wake wangapi?
Mmoja ananitosha hapo yani.
Kamoja tu. Akiwa mgonjwa unaendaga wapi?
Namsubiri hadi anapona.
Oh, hakuna kitu kama hiyo. Kuna kitu kama hiyo. Na pesa ya samaki bado unaigiza. Kuwa Muislamu ndugu yangu. Ukiwa Muislamu angalia uzuri wa Uislamu. 4:3 Qur'ani. Alafu mimi najua hawa jadumu kwanza hawa karibu wote wangependa kuwa na bibi mbili tatu nne. Hakuna mtu apendi. Ukisikia mwanaume anasema mimi sipendi bibi ingine, ai, huyo hakuna kitu. Huyo alikufa kitambo, amebaki kuzikwa, kila kitu kimeharibika. Lakini mwanaume halisi, unatoka kwa bibi yako, ukimwona atienda unasema kai, Mungu ajalie nipate na yule. Maana ni maumbile ya binadamu. Allah anasema tumewaumba katika huba za kupenda wanawake. That is a natural thing. Iko katika mili yetu. Ni kitu tumeumbwa ikiwa hivyo. Si ni kitu natural. Sasa ile kudanganyana, oh mimi napenda kamoja tu, hiyo ni uongo. Kuna mwanaume hata kama uko na moja, ni vile tu hali la kusukuma hivi, hali ikiwa mzuri unaongeza. Ndivyo ilivyo. Maana pia usioeoe wewe ukitupatupa ama unaoa unadhulumu hii, lazima kuna sheria. Kama unaoa bibi nyingine lazima usimamie sawasawa na ile nyingine. Sio naoa mke moja moja anaombaomba huku mwingine anakula vizuri, hapana. Wote uangalie vizuri mavazi yao, kila kitu mpaka kule. Hata Biblia inasema mpaka huko uangalie vizuri. Kama ulikuwa siku tatu huku, kule kwingine pia uhakikishe siku tatu. Zima kazi tembee. Teremka chini.
Na kama mkiogopa kutowafanyia uadilifu mayatima,
Mwenyezi Mungu anasema, na kama mnavyoogopa kudhulumu mayatima,
basi ogopeni vile vile kutowafanyia uadilifu wanawake.
basi ogopeni vile vile kutowafanyia uadilifu wanawake.
Basi oweni mnaowapenda katika wanawake,
Mwenyezi Mungu anasema basi oeni mnaowapenda katika wanawake.
maadamu mtawafanyia insafu
Na Hamisi aongeze, maadamu mtawafanyia isafu wawili au watatu,
wawili au watatu au wanne tu.
mpe maiki. Kama mtawafanyia uadilifu muoe kama paka wangapi?
Watatu.
Wale.
Wanne.
Hii mambo ya moja hii ni ya muoga. Maliza andiko. Qur'ani inasema yule anaoa moja ni yule muoga muoga. Teremka chini.
Na mkiogopa
Najua utacheka maana una moja. Teremka chini, ongeza nyingine zaidi.
najua una watatu.
Teremka chini.
Na mkiogopa
Na ukiogopa.
jikafika juu. Na mkiogopa
Najua unaogopa sana. Na mkiogopa
kuwa hamwezi kufanya uadilifu,
kuwa hamwezi kufanya uadilifu,
basi wewe ni mmoja tu,
mpe. Waoga waoe ngapi?
Moja.
Kumbe wewe ni nini?
Ni moga.
Ushindwe. Ndivyo ilivyo. Unaona maneno? Lakini ukiwa dume, sikiliza maandiko inasema nini? Kitabu Nyakati wa Kwanza 13:21.
Nyakati 13, Nyakati wa kwanza 13:21.
21. 21. Afadhali waiteithie. Tangwa shiri.
Kuchapa hiyo.
Aha.
Hizo stories zilifungwa.
Ndio.
13, Nyakati wa pili.
Mimi najua ziliishia Mombasa. Aha.
Ila Abiya akapata nguvu,
Ila angalia huyu jamaa alipata nguvu.
akaoa wake 14.
Mpe. Huyu alipata nguvu akaoa 10 na ngapi?
14.
Kwa hivyo kuna wanaume ambao wanakuwa na nini? Kuwa na nguvu la moja hatoshi, inabidi unaongeza nyingi.
Nyingine.
Lakini ukiongeza, Mungu anaweka sheria katika Taurati Kutoka 21:10. Sikiliza sheria. Kama utaongeza
Kutoka 21:10 inasema hivi,
na 1:10. Hawa unawaona mababu zao karibu wote, unasikia alikuwa na bibi mbili, mwingine alikuwa na tatu, babu zao wao ndio wamekuja kung'ang'ana na kamoja. Teremka chini.
kina kukudenja,
Akukudeja.
utakapokwenda vitani,
Wewe
ndio umeniambia 21:10,
15.
21:15, akiwa mtu yuna wake wawili,
Ndio. Sikiliza. Hiyo ni kumbukumbu.
ndio hiyo kumbukumbu.
Kataa Kutoka 21:10.
21:10,
Hiyo ni sheria ya uradhi, mirathi hiyo.
Kutoka
21:10.
21:10 inasema hivi, 21:10,
Ndio. Inasema nini? Aha.
inasema kwamba ajitwalia mke mwingine,
Aha. Unasikia maneno? Wewe siku utajitwalia mwingine, utaongezea mke mwingine.
chakula chake huyo
Chakula chake huyo na nguo zake ndio
na nguo zake na ngono yake hamtampunguzia.
mpe. Hayo ndio mambo yanaangaliago wakati unaoa bibi. Haupunguzi hayo mambo, sawa? Kama kule sawa sawa na huku. Sawa Mtanzania? Inatakana upate moja ya Kenya, ukuwe Islamu. Wasemaje ukuwe Muislamu leo? Waonaje ukiwa Muislamu?
Ila Mungu si ni mmoja tu huyo.
Mimi sijajua Mungu mmoja yupi. Wewe unashiriki kanisa gani?
Mimi si nimemwambia Mkristo.
Wa kanisa gani?
AIC.
AIC, kanisa ya Baba. Hiyo ndio kanisa alikuwa anashiriki rais wa Kenya mstaafu Daniel Toroitich arap Moi. Alikuwa anaenda AIC. Na hii saa hii ndugu yangu, hiyo ni hatari. Mimi nakwambia kama utabaki AIC mambo ni magapi? Angalia hapa. Ukibaki AIC mambo ni magapi?
Manne.
Matatu.
Matatu.
Moja, ununue suruali ya chuma uweke na kufuli. Pili, ama utoke huko uwe Muislamu. Tatu, ama ukae huko usubiri kuolewa. Kwa sababu kanisa la AIC bishop wake mkubwa ameoa mwanaume kama yeye Amerika. Unajua hivyo? Unajua bishop wa Amerika alioa mwanaume kama yeye? Kanisa AIC? Ama hukuwagi duniani ndugu yangu? Hiyo hata kesi ilikuwa imeingia Kenya. AIC wanasema ikubalishwe ndoa ya jinsia moja hapa Kenya. So ukibaki huko ndugu yangu, chunga usiolewe. Dawa ni utoke kwa huko ukuwe Muislamu. Wasemaje? Unapenda Yesu
Mpenda tena sana.
sana kabisa.
Sana sana.
14:6 Yohana. Hapa kwa Yesu hamkataagi. Lakini alafu mimi hapa nilitoa zawadi na nilisubiri majibu. Babu yake Yesu anaitwa nani? Nilitoa jana hiyo swali. Babu yake Yesu, baba ya Mariam. Maana Mariamu hakuwa mtoto wa miujiza, alizaliwa na baba na mama. Baba yake anaitwa nani? Kulikuwa na zawadi ya shilingi 5,000.
Unajua hao wanasemaga wao wanapenda Yesu. Mimi nampenda Mwokozi, yeye yu mwema. Nakwenda na mbele mbele, nakwenda na nyuma nyuma, upande upande, chini chini mpaka chini. Huyo ni mpenzi wa Yesu. Sasa kama unampenda Yesu, babu yake, baba yake Mariam alikuwa anaitwa nani? Upate zawadi 5,000 hapa leo. Na itoke jawabu ndani ya Biblia leo na sio 5,000 tu, hata kubatizwa. Soma andiko. Anasema kuna swali.
Haya, kuna swali.
Naomba kiti ingine. Naomba nipate kiti ingine pale.
Njoo tukusilimishe basi.
Hamisi, chukua hiyo kiti. Najua jana tulikuwa na fomu, sijui imeenda wapi. Fomu ilikuwa mrefu vizuri. Lakini sawa hiyo pia. Najua tunasimamisha wazee. Haya, soma.
Yesu akamwambia, mimi ndimi njia
Aha. Yesu anasema mimi ndimi njia na kweli na uzima.
na kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi.
Aha, mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Hiyo inatosha tu.
Kichwa cha mzee achukue.
Chukueni hiyo mkakali. Sawa. Yesu anasema nini?
Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi.
Ndio. Mimi ndimi njia na kweli na uzima. Mpatie rafiki yetu. Unasikia maneno?
Umesikia?
Ingekuwa hii bahari hakuna njia ya kwenda Tanzania, ungefika?
Hamna.
Unafika kwa sababu kuna njia ya kwenda wapi? Tanzania, sawa? Kwa hivyo bila njia huwezi fika destination, sawa? Yesu anasema yeye ndiye njia, ukweli na nini?
Na uzima.
Mtu hawezi kwenda kwa Baba ila kwa njia ya nani?
Ya uzima.
Ya Yesu, sawa? Kama Yesu alienda kanisani, ndugu yangu, uende wapi?
Kanisani.
Kama Yesu alienda msikitini, uende wapi?
Msikitini. Msikitini.
Na tumeona Yesu alienda wapi?
Msikitini.
Kwa hivyo wewe ndugu yangu, inafaa leo uwe Muislamu, uende wapi?
Msikitini.
Uko tayari?
Ndio.
Uko tayari kabisa? Haya, rudia maneno haya nyuma yangu, sema bismi
Bismillah.
lahi rahman rahman
Lahi. La.
rahman rahim rahim ash hadu al la ilaha ila ilaha ila Allah wa ashhadu ana Muhammad Rasulullahi.
Rahima. Rahim. Ash. Hadu. Ali. La. Za. Ilaha. Ila. Ala. Wash. Hadu. Ana. Muhammad. Rasulullahi.
Hayo maneno yamekufanya wewe kuwa Muislamu. Maneno kidogo sana. Utayarudia kwa Kiswahili ili hawa kina Jaduong wasione kama ni mazigaubwe na mazigapanya. Sema kwa jina
Kwa jina
la Mwenyezi Mungu
la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu, nakiri kwa moyo
mwingi wa rehema mwenye kurehemu. Nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi
na kutamka kwa ulimi ya kwamba hapana Mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila
ya kwamba hapana Mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila Mungu mmoja tu.
Mungu mmoja tu,
Na nakiri kwa moyo
na lakini kwa moyo
na kutamka kwa ulimi
na kutamka kwa ulimi ya kwamba
ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Ewe Mwenyezi Mungu
Ewe Mwenyezi Mungu niongoze, nimesilimu.
niongoze, nimesilimu. Takbir. Takbir. Katika Uislamu ungependa jina gani? Yako mengi: Ali, Hassan, Muhammad, Zakaria, Ibrahim, Hussein, Yusuf, Said.
Saidi.
Said. Takbir. Said maana yake Bwana. Sawa? Kutoka sasa wewe tunajua ni dume, ni bwana. Sawa? Karibu sana kwa Uislamu. Iko mwenye swali hapa alikuwa kitaka akiongea. Mwenye swali karibu.
Karibu sana.
Anaangalia chini, anaona haya.
Na ni mwanaume. Nimeona ni mwanaume. Na kwa nini anaona haya? Ameshtuka. Anaona akienda pale atakuwa Islamu. Ndivyo hivyo hivyo tu. Uislamu ndio dini ya kweli na manabii. Karibu sana katika Uislamu ndugu yangu, na ujue sio kuwa Muislamu tu ati umeitwa Saidi basi hatukuoni tena. Uislamu lazima kwanza utekeleze sala, umwabudu Mwenyezi Mungu, iwe tofauti na hapo nyuma. Unaonekana msikitini unasali, na kama hujui usijali, Waislamu wako wengi hapa. Nadhani hata kuna mwalimu wa kufundisha hapa. Hapa kuna mwalimu hapa msikitini wa kufundisha wale ambao wanaingia katika Uislamu. So sasa labda wewe mwenyewe ukatae kusoma, nafasi iko, utasoma na utajua dini yako. Sawa ndugu yangu?
Nimeshataka kusikia.
Haya, karibu sana. Patia huyu na yeye tuone unasemaje Owadwa? Doji Islamu. Unasemaje?
Si leo.
Siku gani? Sio leo. Na uliniambia unapenda Yesu.
Leo.
Hebu angalia vipenzi za Yesu alikuwa anafanya nini? 9:9 kitabu cha Mathayo.
Mathayo 9:9.
Sio mambo ya kuimba nyimbo hapa. Hakuna dhambi ndogo mbele ya Bwana, dhambi zote ni sawa mbele ya Bwana. Hata wamama wanasema kusengenya dhambi ndogo, hakuna dhambi ndogo mbele ya Bwana, hakuna dhambi ndogo. Wewe kuna ndogo na kubwa iko.
Naye Yesu alipokuwa akipita kutoka huko,
Ndio na Yesu alipokuwa akipita kutoka huko,
aliona mtu ameketi forodhani
Yesu aliona mtu ameketi forodhani.
aitwaye Mathayo,
Huyo mtu alikuwa anaitwa Mathayo.
akamwambia,
Yesu akamwambia Mathayo, Mathayo nifuate.
Mathayo, nifuate. Akaondoka akamfuata.
Ndio. Mpe. Yesu alipomwambia Mathayo nifuate, Mathayo alimwambia atafikiria,
Alimfuata.
alimfuata. Leo Yesu tumeona alikuwa Muislamu anaenda msikitini, na Yesu anatuambia sote tumfuate. Leo utafikiria ama utamfuata?
Nikafikiria.
Utafikiria. Hebu tuseme kwa mfano, ndio unaona hali vile ilivyo, samaki sometimes hapatikani. Umetoka huko ukipita hapa ukaona noti ile ya girigiri hii ya Uhuru Kenyatta ambayo imekuja imepangana laini hivi 1 2 3 mpaka 20. Utafanyaje? Umetokea tu mbele yako ukaona noti za ngiri 20, ungefanya nini? Ati sijakusikia.
Sitachukua.
Wewe utachukua?
Ndio.
Wewe ni mpya. Wewe hujui unafanya nini duniani. Wewe uko hapa duniani na makosa. Hivi na hiki ya kazi yote unakuta noti za girigiri zimepangana chini. Wewe unasema sitachukua, wacha niende nikafikirie. Huyo mtu yako hii dunia kweli? Hiyo mtu sioni duniani. Maana mimi kuna siku tulikuwa tunatembea na huyu kijana anaitwa Hamisi. Akaona noti moja ya ngiri mbele yangu na mimi nilikuwa nyuma, nilimwona amenifanya hivi, akaokota. Hivyo ndivyo kuwa duniani. Unaona sasa? Ati sitachukua. Hivi nauliza nani ana swali? Ndugu yangu luka hiyo kiti ya mwisho huko. Hebu nione Waislamu wangapi wamefika jioni ya leo. Naona tupo, mbarikiwe sana. Hebu ndugu zetu wa Kristo wangapi? Naona wako paka kina mama sasa wameingia. Barikiwa sana mama. Kuna mwenye swali? Iko swali? Mbona muulizi maswali lakini jameni? Sisi tunataka mtuulize mjue Uislamu. Habari gani brother? Huyu. Wewe umejishika hivi, habari gani? Njoo nisalimie bana. Umejishika kama kuna taabu mingi sana. Njoo kidogo. Njoo.
Usitoroke bana. Hebu nione tena Waislamu pande hii. Haya, mkono chini. Hebu Wakristo pande hii. Mkristo mwanaume mwenye kujielewa, sio Mkristo wa kukaa namna hii. Mpaka lini bana mtu atajificha? Habari gani ndugu? Huyu mwenye yuko hapa kwa Jombo. Njoo unisalimie. Njoo. Kuja. Hii maneno ya Mungu. Habari gani? Mimi naitwa Yusuf, nampenda Yesu sana. Wewe?
Mimi naitwa Mungu.
Unapenda Mungu? Joel, hebu wasalimie hawa. Salimia huyu ndugu Mkristo wa Katoliki. Hawa hawaoagi kanisa yao. Salimia huyo mwingine hapo, hawa wanaoa ile. Mkaribishe. Mkaribishe kidogo Joel. Alafu mama, pia wewe nakukaribisha, njoo, njoo mama. Nyinyi ndio madada ya Sebre, nyinyi ndio mnarukaruka kule. Karibu sana. Tunataka muslimu upate buibui yako na hijabu moja mrefu. Hapana kwenda kurukia bwana, hiyo hakuna katika maandiko. Nafuata maandiko ya Mungu. Hebu patie mgeni mheshimiwa.
Amesifikisha ujumbe.
Habari gani? Ndio. Unaitwa nani?
Naitwa Dave.
Joel ama Dave?
Dave. Dave.
Dave. Yaani David. Oh, David ndiye Dave. We, nimeshindwa kwani ni majina ya Kihindi. Devukani. Sasa ndugu yangu, waonaje ukiwa Muislamu ama uko na swali la kuwauliza Waislamu?
Sina swali.
Hauna swali. Unaonaje uwe Muislamu? Habari gani mchungaji? Nisalimie bibi. Habari gani? Niko salama.
Niko salama.
Wewe nasikia unaitwa mchungaji, ni kweli?
Ndio.
Nashukuru sana. Najua mchungaji ni mtu wa Mungu na ni mtu anafaa kuheshimiwa, maana unaongoza kondoo za Mungu kupata uzima. Ni kweli si kweli?
Ndio kweli.
Mimi naitwa Sheikh Yusuf. Mimi ni Muislamu, nampenda Yesu sana. Yesu amenifanyia makubwa ndugu yangu. Nikianza kukueleza saa hii hata utashangaa. Mmoja alinitoa kanisani akanipeleka msikitini. Amen.
Asante kwako.
Karibu sana mchungaji, ningependa tuongeleshane kidogo pale. Haya, dakika moja anakuja. Huyu ni mchungaji atakuja. Kuna mtu anaangalia kwanza alafu atakuja. Tukipata wachungaji inakuwa ni mzuri sana. Haya, rafiki yangu umesemaje? Umesema huna swali.
Nimesema sina swali.
Unashiriki kanisa gani?
SDA.
SDA, Seventh Day Adventist Church, kanisa ya Ellen G. White. Si ni kweli? Si Ellen G. White kweli ni si wa SDA? Ellen G. White. Wewe hujui founder wa kanisa yenu?
Najua ni Ellen G. White.
Mwanamke. Yeye ameanzisha hii kanisa ya SDA. Na ndio kanisa inasumbua sana hapa Kenya. Juzi walikuwa wanatuagana huko Central Nairobi. Hatari sana. Walikuwa wanatuagana, kanisa ikafungwa kiasi. Kanisa ya Ellen G. White. Hiyo kwanza hufai kwenda huko. Chadogo huko hufai kwenda. Kwa nini? Mpe hiyo maiki. Wakorintho wa kwanza 14:34. Utaendaje kanisa imeanzishwa na mwanamke?
Wakorintho wa kwanza 14:34.
34. Mimi najua nimesema nitawaambia ukweli.
14.
Na siwachukii, nawapenda sana. Unajua mimi nimetoka kwa familia ya Wakristo. Familia yetu yote ni Wakristo. Na nawapenda kwa sababu ni familia yangu. Lakini ukweli lazima tuambiane.
Wanawake na wanyamaze katika kanisa,
Wanawake. Sasa Ellen G. White aliyempa ruhusa ya kuanzisha SDA nani? Na maandiko yanasema wanawake wanyamaze katika kanisa.
maana hawana ruhusa kunena.
Maana wanawake hawana ruhusa.
Bwana asifiwe sana. Nimeokolewa, nilikuwa mwizi sana.
Lakini wanawake wengi huwa sio wezi.
Nilikuwa natembea Koinange. Siku moja katika shughuli zangu za biashara zangu za Koinange, nilikutana na Yesu akiwa mfano wa njiwa.
Muondoke mchungaji hapo, Ya mchungaji.
Tokea hapo
Nalala na Yesu, naamka na Yesu. Haya, wacha mchungaji atakuja tu. Soma andiko.
Mashallah. Inasema wanawake na wanyamaze katika kanisa,
Ndio. Wanawake wanyamaze katika kanisa, sauti ya Hamisi hiyo. Aha.
maana hawana ruhusa kunena,
Maana hawana ruhusa kunena,
bali watii kama inenavyo Taurati nayo.
bali wanawake watii kama vile inavyonena Taurati. Ehe.
Na wakitaka kujifunza neno lolote,
Nao wanawake wakitaka kujifunza neno lolote,
na waulize waume zao wenyewe nyumbani mwao.
waende wakaulize waume zao nyumbani. Mpe maiki. Unasikia maneno?
Pia ndugu.
Mwanamke akiwa na jambo akaulize nani?
Mume wake.
Wewe unaona bibi yako akiuliza pasta maswali, alafu awe ameshiba vizuri. Wewe unafikiria pasta sio mwanaume? Ni mwanaume kama wewe na ni mwanadamu kama wewe. Ndio Mungu akasema mwanamke anyamaze, na akiwa na swali aulize bwana yake, kama bado hajaolewa kwa baba yake. Unaona maneno? Sasa nani yani kwa nini ulienda SDA? Maana mimi najua si wewe ni Mjaluo. Eh?
Mjaka.
Wewe ni Mjaka, si ndio? Mimi vile najua, wacha tuondoe ujaka. Hakuna Mkenya anafaa kuwa SDA. Tusitumie mjaka, itakuwa ni kama ukabila. Tujiweke sote wa Kenya. Hakuna lakini Wakisii naweza tumia. Kwa sababu Wakisii ndio SDA damu, hawafai kuwa SDA. Niulize kwa nini?
Nini?
5:16 Kumbukumbu la Taurati. Haufai kuwa huko. Huko utoke na uhame kabisa.
5:16 Kumbukumbu la Taurati inasema hivi, 5:16 Kumbukumbu la Taurati, mimi ni Bwana Mungu wako
Kumbukumbu la Taurati. Ndio. Inasema nini? Kumbukumbu la Taurati. Naam. Mimi ni Bwana Mungu wako.
niliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa.
5:16 ndugu yangu, nalisomea 12.
5:16, samahani, 16, 12 mwalimu.
Ndio. Aha. Ndio. Ndio.
Ishike siku ya Sabato
Aha. Ishike siku ya Sabato.
uitakase
Sikiliza sasa ndugu yangu. Maandiko yanasema ushike siku ya Sabato uitakase,
kama Bwana Mungu wako alivyokuamuru.
kama Bwana Mungu wako alivyokuamuru.
Siku sita fanya kazi, utende mambo yako yote,
Siku sita fanya kazi, utende mambo yako yote,
lakini siku ya saba
Lakini siku ya saba
ni Sabato ya Bwana Mungu wako.
ni Sabato ya Bwana Mungu wako.
Siku hiyo usifanye kazi yoyote,
Siku ya Sabato usifanye kazi yoyote, wewe wala mwanao.
wewe, mwanao, binti yako.
Alafu ajabu ni kwamba Wasabato wengi walikuwa wavuvi wa samaki. Ilikuwa siku ya Sabato, siku ya Sabato, samaki wanaonekana wakitembea hivi juu. Yaani siku zingine unaenda unatupa nyavu, unang'ang'ana, samaki haonekani, unapata mbili tatu. Siku ya Sabato ukiwa kwa nyumba unamuona huyo buta anaruka juu, anarudi ndani shwi. Unaona mwingine shwi, wanatembea juu juu hivi, wanapiga piga maji hivi. Wana wa Israeli wakaona huyu Mungu amezidi. Anatuambia tusivue na vile tunaona kule. Ikabidi wanaweka nyavu. Wanaweka nyavu siku ya sita, alafu wanakaa nyumbani siku ya saba. Siku ya nane wanaenda kutoa nyavu zimejaa samaki. Wakiulizwa wanasema sisi hatukuvua siku ya Sabato. Sisi tulitulia, tulikaa, hatukufanya kazi. Lakini ilikuwa ni makosa kuweka nyavu. Kwa sababu ni sawa, hiyo ni kuvua already hata kama uko ndani ya nyumba. Mungu akawalaani, akafanya wengine nyani na wengine nguruwe. Ndio kama wewe unakula nguruwe ushunge ukuu, usio unakula Muisraeli. Waisraeli walifanywa wengine maguruwe na wengine nyani. Na ndio unasikia nguruwe ina hormones sawa sawa na za binadamu. Mtu anakula nguruwe anaweza kula mtu. Ukiona mtu anakula nguruwe hapiogopa. Dakika yote anaweza kula mtu. Yaani nguruwe na mtu hakuna tofauti. Hakuna ngozi, ile kitu kuchinja balaa. Unafikiria utachinja nguruwe? Nguruwe lazima mutaimu na shoka. Ukimutaimu vizuri uhakikishe umegonga hiyo kichwa ile Yenyewe. Maana ukikosanisha ugonge akose kulala pale kuzirai, ndugu yangu utaona wewe. Ndio utajua kwa nini umbwa akisikia raha anatingizaga mkia namna hii. Mnyama hana ngozi, nguruwe hata uweke hapa, hata uweke kwa friji, siku ya tatu wallahi ataanza kuoza, hata kama yuko ndani ya friji, kwa sababu yeye anakaa kama mwanadamu. Mwanadamu hivyo hivyo, siku tatu, hata kama ako moshari ndani ya friji, anaanza kuoza na kuluka. Ndivyo ilivyo. Mwanadamu na nguruwe hakuna tofauti katika maumbile, inatofautiana kidogo. Na nguruwe mimi nawaambia kila wakati ni panya mkubwa, maana nguruwe na panya wanafanana. Teremka chini.
Wala ng'ombe wako wala punda wako wala mnyama wako wote,
Wala ng'ombe wako wala punda wako wala mnyama wako yoyote
wala mgeni aliye ndani ya malango yako,
wala mgeni aliye ndani ya malango yako,
ili mtumwa wako na mjakazi wako
ili mtumwa wako, naomba maji hapa, kuna maji, nipe hiyo maji, ili mtumwa wako
na mjakazi wako wapumzike vile vile kama wewe,
na mjakazi wako wapumzike vile vile kama wewe.
nawe utakumbuka ya kuwa
Na wewe unayeshika Sabato utakumbuka ya kuwa
wewe ulikuwa mtumwa katika nchi ya Misri.
wewe ulikuwa mtumwa katika nchi ya Misri. Mpe. Anayeshika Sabato anakumbuka alikuwa mtumwa wapi? Anayeshika Sabato anakumbuka alikuwa mtumwa wapi?
Misri.
Wewe ulikuwa Misri, babu yako unashika Sabato ukumbuke lini?
Hapana.
Maana anayeshika Sabato anakumbuka alikuwa mtumwa wa Misri. Maliza andiko.
Inazidi kusema, na ya kuwa Bwana Mungu wako na ya kuwa Bwana Mungu wako alikutoa huko kwa mkono ulionyooshwa. Kwa sababu hiyo Bwana Mungu wako alikuamuru uishike Sabato.
Ndio mpe. Kwa sababu Mungu alikutoa Misri, alikuamuru ushike nini? Alikutoa Misri akakuamuru ushike nini?
Sabato.
Sasa kuna mjaka alikuwa Misri, kuna Mkenya, mnashika Sabato mkumbuke nini?
Hapana.
Achana na hii kitu. Sabato sio yenyu. Kutoka 31:12. Wewe unakuta Mjaluo anang'ang'ana anakula ugali ya jana.
Kutoka
Wanakula kiporo, hakuna kupika hata samaki siku ya Sabato, hakuna. Unakula chakula ya jana unajitaabisha bure. Hakuna, wachana na hiyo kitu. Ni ya watu wengine. Teremka chini. 31:12.
31:12.
Ama ni Hesabu. Hesabu, hebu angalia Kutoka kwanza.
Bwana akasema na Musa na kumwambia,
Bwana akasema na Musa na kumwambia,
kisha nena wewe na wana wa Israeli na kuambia,
kisha nena wewe na wana wa Israeli na kuambia,
hakika mtazishika sabato zangu.
mpe kina nani washike Sabato?
Israeli.
Na wewe ni Mkenya. Sasa wewe umetoa wapi Mkenya ashike? Wachana na dini za watu bana. Shida yenu mnafuata dini sio zenyu. Sana na hiyo. Yesu mwenyewe hakushika Sabato. 5:16 kitabu cha Yohana. Yesu Sabato hakushika. Sikiliza maandiko.
5:16 Yohana.
Wasabato wana vituko kweli. Utawakuta wanang'ang'ana kusoma Qur'ani kweli na hawajui kitu. Teremka chini.
Kwa sababu hiyo Wayahudi wakamuudhi Yesu kwa kuwa
Kwa sababu hiyo Wayahudi walimuudhi Yesu kwa kuwa
alitenda hayo siku ya Sabato.
alitenda hayo siku ya Sabato.
Akawajibu, Baba yangu anatenda kazi hata sasa,
Yesu anasema Mungu anafanya kazi hata siku ya Sabato.
nami ninatenda kazi.
Mpe. Kumbe Mungu anafanya kazi hata siku ya nini? Usikose kwenda kuvua samaki Jumamosi, nenda ukavue bana. Hata Mungu anafanya kazi siku ya nini?
Sabato.
Unampenda Yesu sana.
Ndio. Kabisa.
Petro wa kwanza 2:21. Alafu kama una swali, dada habari, huyu sister huyu, usitoroke, kaa tu usikize.
Kwa sababu ndio mlioitiwa.
Kwa sababu ndiyo mlioitiwa.
Maana Kristo naye
Maana Kristo naye
aliteswa kwa ajili yenu,
aliteswa kwa ajili yenu,
akawaachia kielelezo, mfuate nyayo zake.
mfanye nini? Mpe. Yesu aliacha kielelezo, tufuate nini? Nyayo.
Nyayo zake
Nyayo ziko kwa mikono ama kwa miguu.
kwa miguu.
Akienda Ashir, Alio, Adek, Angwen, Abicha, akiingia msikitini tuingie wapi?
Msikitini,
Akienda Agenge, Ain, Somo, Sohol, Sisit, akiingia kanisani tuingie wapi?
kanisani,
Yesu alikuwa
ndio
anaingia wapi?
kanisani.
Wewe na Biblia nani kweli?
Sisi ni Biblia ni kweli.
4:44 Luka
Luka 4:44 inasema hivi, 4:40, basi alikuwa akihubiri katika masinagogi ya Galilaya.
44. Ndio. Inasema nini? Ndio. Ndio. Ehe. Mpe. Yesu alikuwa anahubiri katika nini?
Sinagogi
Za wapi? Za Galilaya, sawa. Masinagogi unayajua ni nini?
ndio zinapatikana kanisani.
Ya, masinagogi zinapatikana kanisani. Wewe, mimi na Biblia, nani kweli?
Biblia ndio kweli.
Msomaji muoneshe masinagogi yanapatikana wapi, ama masinagogi ni nini?
Sinagogi maana yake
Tafsiri ya maneno magumu ya Biblia ilijulikana, hautajua. Waandishi wa Biblia walioongozwa na Roho wa Mungu wakatuandikia, wanasema sinagogi maana yake
msikiti wa Wayahudi.
mpe. Kumbe sinagogi nini?
Msikiti wa Wayahudi.
Kumbe Yesu kabila yake Myahudi anaingia wapi? Dave.
Yes,
Yesu alikuwa anaingia wapi?
kanisani,
Hapo kanisani ni yako. Unajua wewe hukuandika Biblia wala babu yako. Tumeikuta Biblia imeandikwa. Kumbe Yesu aliishi kuingia wapi?
msikitini.
Na kama unampenda Yesu unafuata. Leo ndio mnamkataa Yesu jameni. Mimi sikujua watu wa Lemba watamkataa Yesu. Nilijua watu Lemba wanapenda Yesu ile kuruka. Mtu akija pale, unampenda Yesu? Ndio nampenda Yesu sana. Lakini mtihani anakuta Yesu alikuwa Muislamu, anamuinulia Yesu mikono. Yesu utajipanga. Yaani leo mnakataa Yesu hivi hivi.
Hapana, sijakataa.
Unamkubali Yesu.
Yeah, ndio
Na kama unamkubali unaona alikuwa nani?
Muislamu.
So itakubidi ndugu yangu uwe nani?
Lakini
Lakini ndio imefanya Lemba makanisa ikawa mingi.
according to this Bible, tell us that he was a Muslim.
As you are according to that Bible, every Bible, Jesus was a Muslim.
No.
Wewe unafikiria wakati wa Yesu kuna kanisa? The first church inaitwa Saint Peter, first church in the world inaitwa Saint Peter, iko huko Vatican. Inaongozwa ni rais wa Vatican ambaye anajulikana kama Benedicta Pope Francis. Kanisa ya kwanza ilikuwa ya Katoliki. Nyinyi na wengine mkawa Protestanti, yani makafiri wa Katoliki. Muliasi kanisa ya Katoliki, mukaanzisha SDA, Orthodox, Kafolonokia, Maranatha, zingine watu waendagi hospitali kama Kafolonokia. Mtoto akigojeka anaombewa, oh baba shadara baba baba, oh shadara baba baba, kakipona basi ni sawa, bahati yake. Kama akajapona kananyongwa kanazikwa. Hivyo ilivyo Kafolonokia. Na pia niliona hii Yesu, huyu Yesu Muluya. Sijui kama ulisikia Yesu Muluya yuko Bugoma. Yesu wa Songareni. Huyu Yesu yeye katika waumini na ushirika wa kanisa lake hawaendagi hospitali. Wao wanaombeana. Uko swali? Karibu sana. Wewe inuka hapo. Karibu. Subiri usiende kwanza wewe.
Usiende kwanza.
Sijamalizana na wewe.
Tunaenda msikitini na wewe saa hii.
Alafu Waislamu tusio wachoyo. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema akikujieni mgeni mfanye nini? Mkirimuni.
Inabidi Saidi achukue ile maji na kunywa. Shekhe wangu, tufanyeni ikramu, patie, leteni maji hapa ya kunywa Waislamu. Hiyo ni ikramu ya Muislamu, ya mgeni. Muhimu. Sawa ndugu yangu, angalia huko huko Bungoma ndiko kulitokea mtume, ako na Biblia yake iko na vitabu 91, 91 books. Mtume Muluya, na Waluya wana vituko, yaani kila Mungu atoke Uluyani, mtume Uluyani. Jehova Wanyonyi si alikuwa Muluya? Saa hii ambaye amechukua sehemu ya Jehova Wanyonyi ni mwanamke Mturukana, anasema yeye ndiye Mungu, ametoka Lodwar. Imagine Mungu mwanamke amepaka oili kwa kichwa. Subhanallah. Yaani tunaelekea wapi? Ndugu yangu, muamini Yesu uwe Muislamu, maana Yesu ukimfuata utakuwa umemfuata Muhammad, na ukifuata Muhammad utakuwa umefuata Mungu. Tumeelewana?
Swali, Muhammad alitoka wapi?
Uliza. Mpe huyo maiki msomaji.
Mwalimu,
48:29 Qur'ani.
48:29 Qur'ani.
Muhammad alitoka wapi? We, hiyo ni swali, lakini sote tumetoka mara moja, mzuri mbaya, wote tumetoka mara moja.
48:29.
Sasa sijui ni kutoka vipi. Jazakallah. Mungu amunyweshe ambaye anatunywesha hii maji pia insha Allah.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu. Amin.
Asipate kiu mpaka siku ya kiyama.
Amin.
Teremka chini.
Inasema Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Ndio. Muhammad ni mpe mic. Muhammad kwanza ni mtume wa nani?
Mwenyezi Mungu.
Alitokea wapi? Msomaji, Isaya 23:13, 21:13.
Isaya
21:13.
21:13.
Aha.
Na mimi namfanyia cameraman Ikram.
Imekuwa mingi kabisa.
Aya 21
Hivyo ndivyo inatakikana. Ikramu muhimu.
kabisa muhimu.
Ikramu kwa Waislamu muhimu, na hata kwa wasiokuwa Waislamu.
Aya 21
Teremka chini kwa wote.
kwa wote. 21.
21:13 Isaya.
Aya, nimefika mwalimu.
Aha.
Ufunuo juu ya Arabuni
Ufunuo mpe. Mungu anasema ndani ya kitabu cha Biblia kuna ufunuo unaenda wapi?
Arabuni.
Na Arabuni alitoka nani? Muhammad alitoka wapi? Kwani hujajua Muhammad alitoka Warabuni? Ametoka Makkatul Mukarrama huko Warabuni, the center of the world, katikati ya dunia. Maka ni mji ambao uko katikati ya dunia. Yaani ajabu ni kwamba katikati ya dunia ni huko Warabuni. Maka ndio inaitwa the mother, the mother of the world. Yani ni mama wa miji. The mother of the city ni mji wa Makkatul Mukarrama. Huko ndiko ametoka Muhammad Warabuni, ndiye anatabiriwa na Nabii Isaya. Tunaelewana?
The next question, and this denomination of Islamic, where did it start from?
Swali nzuri. Sasa ndio mnapata maswali. Alafu nashindwa mlikuwa waoga wa nini? Huu Uislamu ulianza wapi? Hii dini ya Kiislamu ilianzia wapi? 2:213 Qur'an. Yaani kuuliza maswali ya Kiislamu tunasikia raha, maana hakuna swali la Kiislamu halina jibu. Sasa hivi nikikuuliza huo Ukristo ulitoa wapi? Unaanza kuinama hivi nyote, mpaka wachungaji hapa Lemba huwezi ona hata mmoja. Watoe wapi Ukristo na hali ya kuwa Ukristo hauna, hakuna neno Ukristo ndani ya Biblia. Leo ikapatikana mimi msikiti siendi tena. Naacha. Alafu navaa ile suti yangu nyeusi na kuwa mchungaji.
na tai.
Naanza kutoa pepo. Na kuamuru toka. Come on. Sasa wewe unajua mapepo, lakini ukienda kuinyeshea hivyo unaweza sikia imekupiga ngumi. Kuna majini wengine wanajua paka karate. Unaweza kwenda come on, usikie pup. Ndio utajua. Teremka chini.
Unapigwa fist.
Unasikia fist.
Watu wote walikuwa dini moja ya haki aliyokuja nao Nabii Adam,
Watu wote walikuwa wa dini moja ya haki aliyokuja nayo Nabii Adam.
kisha wakaitilafiana.
Mpe maiki kwanza. Qur'ani inasema watu wote duniani walikuwa na dini moja ya nini?
Ya binadamu.
Ya haki iliyokuja na nani?
Adam.
Kwa hivyo Adam alikuja na dini ngapi?
Moja.
Ya nini?
Haki.
Ya haki na ukweli, sawa?
Ya kabisa.
Ipi hiyo? 3:19 Qur'ani
Qur'ani 3:19 inasema mwalimu, 3:19 Qur'ani.
inasema nini? Hiyo inakuwa kiboko kwa Wasabato. 3:19 Qur'ani.
Bismillahirrahmanirrahim.
Hiyo Wasabato wakisikia huu anababaika hivi, maana hawajawahi pata andiko kama hilo linahusu Kristo. Teremka chini.
Na bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu.
Na bila shaka mpe dini ya haki mbele ya Mungu ni nini?
Muislamu.
Na Adamu alikuja na dini ya nini?
Muislamu.
5:3 Qur'ani. Mungu anakamilisha na kueleza mambo bayana bila kufisha. 5:3 ndiyo inasema nini?
5:3 Qur'ani inasema hivi, Bismillahirrahmanirrahim.
Wachana na hii lejo. Wewe lejo unafikiria ilikuja lini? Hii lejo unaona wajaka wanaingia ingia. Wewe unafikiria ilikuja lini? Kwani Ondeto ni mzee na ndiye alianzisha lejo? Ondeto ni ya juzi tu. Yesu jadumu, Yesu jeusi. Nimeenda mpaka mahala amezikwa huko Migori, hii njia ya Soli. Ukitoka Migori njia ya Soli ukielekea Muhurupe, amezikwa huko Godi Kalivare, alafu wameweka mataa makubwa spotlight. Yesu akifufuka asione giza. Wana imani mpaka sasa Ondeto watafufuka, watasubiri sana. Leo wasili
Leo nimekukamilisheni dini yenu
Mwenyezi Mungu anasema ndani ya Qur'ani, leo nimekukamilishieni dini yenu,
na kutimizeni neema yangu
na Mwenyezi Mungu ametutimizia neema yake.
na nimekupendeleeni
Yaani neema ya Allah ndio hii, ametupendelea Uislamu.
Uislamu uwe dini yenu.
Mpe. Kumbe aliyetuanzishia Uislamu nani?
Mungu.
Ya Yesu ni ya juzi. Mungu ndiye ametuanzishia Uislamu. Nyinyi Ukristo mlianzishiwa na nani?
Mungu.
Wapi? Ipatikane leo nibatizwe. Ukristo kwanza ni dini ya juzi na haijaanza Jerusalemu. Yesu alikuwa Jerusalemu, si ndio? Sikiliza, Ukristo unaanza wapi? Matendo ya Mitume 11:25. Alafu niambie Yesu, Ukristo unaanza mahala Yesu hajakanyaga hivi na mguu yake. Yesu akiwa duniani hajui dini inaitwa Ukristo.
Matendo ya Mitume
Hajui wala hakusikia dini inaitwa Ukristo Yesu. Sikiliza vitu, Matendo ya Mitume 11:25.
11:25.
Ndio.
Matendo ya Mitume inasema 11:25, 11
Aha. Ndio. 24, 25.
24, 11:25.
25. Aha.
Kisha akatoka kenda Tarso kumtafuta Sauli.
Huyu ni Barnaba aliondoka akaenda Tarso kumtafuta Sauli. Sauli ndiye yule mnasema Paulo na Sila waliomba milango ya gereza ikafunguka. Huyo ndiye Paulo. Barnaba anatoka kumtafuta Sauli, ndiye kwa imani yenu kaokoka akaitwa Paulo. Teremka chini.
Hata alipokwisha kumuona
Hata Barnaba alipokwisha kumwona Paulo
akamleta Antiokia.
alimleta katika mji wa Antiokia.
Ikawa kwa muda wa mwaka mzima
Ikawa Paulo na Barnaba walikusanyika muda wa mwaka mzima,
wakakusanyika pamoja na kanisa
walikusanyika pamoja na kanisa.
na kuwafundisha watu wengi,
Paulo na Barnaba wakafundisha watu wengi na wanafunzi.
na wanafunzi waliitwa Wakristo hapo Antiokia.
Kwanza mpe. Unasikia maneno? Wakristo wa kwanza wanaanzia wapi?
Tokia.
Huko ni Italy. Yesu ulisikia alienda Italy. Wakristo wa kwanza wa Katoliki. Nyinyi wa SDA ni wajuzi, mmeanza Marekani na mama anaitwa G. White, alikuwa Marekani.
Kuna jeshi la wokovu, wale wanatembea ama soja in the army, wametafuta kazi ya serikali wamekosa. Ama soja in the army of the Lord, wanavaa nguo nyeupe huku inawekwa mawe mawe, unajua huyo ni corporal, mwingine sijui brigade, wanajitaga hivyo. Hiyo nayo ilianzishwa na Bwana Booth, ilianzia Bosnia. Hizi dini nyingi. Ile huyu alikuwa huyu kijana anaitwa Hamisi, huyu cameraman alikuwa Mokorino, imeanzia Nyahururu Kavuta ya Kikuyu peke yake, kama redio ya Jaluo peke yake. ADC nayo ni ya Luhya peke yake. Ukikufia Mombasa, ndugu yangu, utaletwa Igo kuzikwa. Niambie safari from Mombasa mpaka Igo, uko juu ya keria. Siku hiyo unajua ni marehemu, hakuna kuwekwa ndani, unawekwa inachangwa kwanza wiki mzima. Wakati wa kwenda kuzikwa, juu ya keria inawekelewa karatasi juu, wanaenda wakiimba duele duele mulanga mwana duele duele Nyasaye abalinde. Wako na ile dalama kubwa, anaacha mali yake, naenda naenda mbinguni kwa baba. Kumbe anatolewa wapi? Mombasa, anapelekwa Ingo. Ingo ndio mbinguni kwa baba. Pelekwa chini, unasikia maneno. Kwa hivyo kanisa ya kwanza ni ya Katoliki. Ukristo wa kwanza wa Katoliki unaanzia Italy. Yesu yuko wapi? Ndio Ukristo unaanza. Tena walioanzisha, walioleta Ukristo na kuwapatia dini ni watu wabaya. Sikiliza maelezo ya Biblia ya Katoliki, Imprimatur Bible, tafsiri yake, tanbihi yake.
Wakristo maana yake wafuasi wa Kristo.
Wakristo maana yake wafuasi wa Kristo.
Hilo ni jina la kupanga
Kwanza jina wa Kristo ni jina la kupanga, kama vile unakuta samaki wamepangwa pale. Huo ndio Ukristo, ni jina la kupanga panga tu. Teremka chini.
walotumia wapagani wa Antiokia katika kuwaita wafuasi wa Kristo.
Waliotumia ndio ndio ndio
Wapagani hao walifahamu neno Kristo kama jina la ukoo tu.
kama jina mpe. Kumbe Wakristo ni jina la nini?
Ya kupanga.
Kumbe ukisema tunajua wewe ni, yani ukisema wewe ni Mkristo tunajua hiyo dini yako inakaa kama vile wamama sokoni upagapanga nyanya, ni vitu ya kubuni tu. Achaneni na hiyo dini ndugu yangu, wacha, fuata dini ya kweli na manabii. Wewe unafikiria manabii wote, hakuna nabii hata moja Kristo? Mimi niliwaambia, unaona msikiti ya Maka, mjenzi alikuwa Ibrahimu na Ishmaeli. Muhammad anazaliwa Maka anakuta msikiti. Jerusalem, msikiti ambao alikuwa akiingia Yesu, msingi wake ulinunuliwa na Isaka, yani ile maki yake ilitengenezwa na Nabii Isaka na Nabii Ibrahimu, msingi wake ukainuliwa na Nabii Suleimani. Mpaka saa hii ni msikiti huko huko Maka unaitwa Baitul Muqaddas, huko Palestine, Jerusalem, nchi ya Wapalestina, lakini Wayahudi wanawanyang'anya, na mwisho itachukuliwa na Wapalestina kwa ahadi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu yangu unasemaje?
Sina neno, nimeishia neno.
Umeishia? Haya, wacha tuchukue swali la ule. Huyu nilijaribu kumuita kitambo hakusikia. Wacha tuchukue swali la huyo kwanza. Habari gani?
Nzuri.
Mimi naitwa Yusuf, Muislamu, nampenda Yesu sana. Alinitoa kanisani akanipeleka msikitini. Wewe?
Mimi naitwa George.
George.
Mimi nampenda Yesu sana.
Sana. Wewe Mkristo ama Muislamu?
Mimi ni Mkristo lakini nilikuwa nataka niingie Uislamu, lakini kuna wengine ananistua sana.
Alikushtua na nini?
Nilisikia Muislamu tuseme umekufa saa hizi, unazikwa kesho.
Hata itakuwa imechelewa, ni vile hapa ni siwani, inabidi uzikwe kesho. Lakini ukifa, tuseme umekufa kama Kisumu, hata inawezekana isha usiku, yani saa mbili hivi usiku.
Kwa nini? Na sijaona hata pengine roho yangu bado haijaenda sana.
Unataka ikae kae kwanza. Hatari. Sasa ndugu yangu, hebu sikiliza maandiko hapa. Msomaji, Hebu twende katika 5:6 Matendo ya Mitume, hiyo ya kwanza.
5:6 Matendo ni ya Mitume.
Anataka azikwe akae kwanza, roho yake itulie tulie hapa. Kwani hujatosheka kukaa duniani? Ukicheleweshwa ukifika kaburini unaenda kubanwa na kaburi. Unachelewa ukitoka wapi? Teremka chini.
Anania aliposikia maneno haya akaanguka akafa.
Ndio. Anania aliposikia maneno haya akaanguka akafa.
Hofu nyingi ikawapata watu wote walioyasikia haya.
Hofu nyingi ikawapata watu wote waliosikia haya.
Vijana wakaondoka wakamtia katika sanda, wakamtoa nje, wakamzika.
Ndio. Wakafanya nini? Aha. Mpe. Angalia Biblia, hatujawahi ona ndani ya Biblia mtu amekufa akalazwa. Anania alipokufa, kitu ya kwanza alivalishwa nini?
Sanda.
Unajua sada?
Sijajua, nataka nisikie leo.
Sada ni kitambaa nyeupe. Ndiyo Muislamu akifa hufungwa na kitambaa nyeupe, Waislamu wote duniani. Hiyo ndio inaitwa sada. Lakini kabla ya kufungwa na hiyo kitambaa kuna zoezi huwa hapo baina ya hapo. Zoezi gani? 9:36 kitabu cha Matendo ya Mitume.
9.
36 Matendo ya Mitume.
Na mwanafunzi mmoja alikuwako Yafa, jina lake Tabitha,
Na mwanafunzi mmoja alikuwako Yafa, jina lake Tabitha.
tafsiri yake ni Dorcas, yani paa.
Alikuwa anaitwa Paa, yani Dorcas. Ukisikia Dorcas unaitwa Paa, yani kale kanini. Digidigi. Unajua digidigi? Ile swala ndio paa. Teremka chini ndio Dorcas.
Mwanamke huyo alikuwa amejaa matendo mema na sadaka alizozitoa.
Ndio. Mwanamke huyo alikuwa amejaa matendo mema na sadaka alizozitoa.
Ikawa siku zile akaanguka akafa.
Ikawa siku zile akaanguka akafa.
Hata walipokwisha
Hata walipokwisha fanya nini?
kumuosha.
Mpe. Kumbe akifa kitu ya kwanza anafanywa nini?
Kuosha.
Akishaoshwa anavalishwa nini?
Sanda.
Alafu anafanywa nini?
Anazikwa.
Kuna kesho hapo.
Hakuna kesho.
Yesu mwenyewe kwa imani yenu, msomaji mpe huyo maiki. 27:57 kitabu cha Mathayo, sikiliza maneno.
27
Kwa imani yenu alipokufa aliwekwa ama alizikwa hiyo siku?
27.
57. Alafu mtuambie mnafuata nani? Nani alisema mwekage maiti siku 7?
Hata alipokuwa jioni akafika mtu tajiri
Hata Yesu amewekwa msalabani. Ilipofika jioni, alifika mwanafunzi wa Yesu ambaye alikuwa ni tajiri, anaitwa mwanafunzi wa siri wa Bwana Yesu. Jina lake Yusufu,
Arimathaya,
Yusufu Arimathaya.
naye mwenyewe alikuwa mwanafunzi wa Yesu.
Naye huyu ni mwanafunzi wa Yesu. Wakristo wengi hawamjui. Huyu ndiye aliyeandika Injili ya Barnabas, Injili original inayotaja Nabii Muhammad kwa jina. Huyu mwanafunzi anaitwa Yusufu Arimathaya, ndiye aliyeandika Injili ya Yesu. Yule alikuwa baba yake, alikuwa ni sonko, anaandika kila kitu kizuri. Yeye ndiye amefuata mwili wa Bwana Yesu. Teremka chini.
Mtu huyo alimwendea Pilato akaomba mwili wa Yesu.
Huyu mtu wakati huo kina Petro wamekimbia, walikuwa wanafiki. Kwanza Petro alikuwa mnafiki sana, ametoroka. Huyu Yusufu ndiye alienda akauomba mwili wa Yesu.
Ndipo Pilato akaamuru apewe.
Ndipo Pilato akaamuru Yusufu apewe ule mwili.
Yusufu akautoa mwili
Yusufu akachukua. Unajua ukishakufa hauitwi tena Odhiambo, unakuwa mwili ama maiti. Saa hiyo Yesu anaitwa mwili na nyinyi mnasemaga Mungu. Mnaita Yesu Mungu na saa hiyo ni mwili. Hivi Mungu anaweza kuwa mwili ama maiti? Nyasaye yoseto. Wewe ni hatari hiyo. Mtu anakuambia Yesu Nyasaye. Nyasaye gani anakufa? Teremka chini.
akauzongazonga katika sanda ya kitani safi,
Akauzogazoga katika sanda ya kitani safi, yani kitambaa nyeupe. Mwili wa Yesu haukuvalishwa suti, haukununuliwa saa, hakukuwa na Vodacom awekewe simu ndani, hakuwekwa kwa sanduku. Wewe unapigiliwa, wewe unasema mwili wako upumue, na ukiwekwa ndani ya sanduku inapigiliwa msumari wa inchi 7. Hapo hata ukabisha wanaingia mitini hao wote. Na vile nyinyi wa Kristo mnaogopa maiti.
Saa hii akufe Muislamu bahati mbaya Kisumu, apelekwe ndani ya moshari. Aende, unajua wanataka wanataka pesa, wajanja sana. Sometimes wanawekaga mwili wa Muislamu, wanatafuta ile mili imeoza, wanauweka ndani, wanafunika ili mkija Waislamu mchote. Maana sisi Waislamu mambo ya moshari sisi hatujawaambia watupelekee. So ukienda unaulizaga kwa wapi, unachukua unabeba. So wanaweka kwa ile mwili imeoza. Kuna siku walifanya hivyo kwetu Nyeri, wakaficha mwili wa Muislamu amekufa, bahati mbaya tumechelewa kidogo, wamepeleka moshari. Sisi hatuogopi aliyekufa, unafaliwa kuogopa aliye hai. Umekuja anateka amesema mwili yenu iko na huko, katafuteni, kwa sababu alijua hapa hakuna hela. So nyinyi unajua ukitaka kutafutia mpaka utoe senti. Alishangaa kuona vijana wa Kiislamu walipandisha kanzu wakafanya hivi, wakafunga juu, wakaenda wanafungua masanduku, wanaangalia sio huyo, funga. Kuta wengine hivi nafunga. Muislamu hawezi kufa hii aje? Unakufaje we? Hakuna hiyo. Muislamu anakufa ametabasamu, hata huwezi sema amekufa. Ukiangalia unasema mashallah, Ahmed anakaa yuko hai na ashaenda, kwa sababu ameenda kwa njia nzuri. Walishangaa, zilikuwa zinashikwa miguu huko, mikono inarushwa huko, rushwa, akatoa yake. Sasa mpaka saa hii akifa Muislamu apelekwe moshari, wanasema atatikaweka huyu hapa, jamaa zake watakuja saa hii saa hii. Hivyo hivyo unabeba maiti yako vizuri, unaiosha vizuri, hiyo ndio heshima. Wewe unasema kuweka siku 7 heshima gani? Na ukija kuona alikuwa bibi yako, unapita hivi kwanza ananuka saa hiyo, unapita hivi unaangalia, alafu wewe ni bibi yako amekufa, ako moshari, siku unaenda kuzika umebeba 3,000 ama 4,000, unapatia atateka, nioshee huyo, atateka akaoshe bibi yako. Katika Uislamu mtu akifa anaoshwa na jamaa zake wa karibu, tena kwa uzuri, tena wakati amekufa tu hapo hapo. So utadhani kwamba hata yuko hai, aende akutane na hesabu yake mapema. Wewe kuweka pale kwa moshari ni kuadhibisha maiti. Mnafanya kama Firauni. Firauni mpaka saa hii hajazikwa. Teremka chini.
Akauweka katika kaburi lililochongwa mwambani.
Ndivyo mpe. Yesu alipokufa aliwekwa
Aliweka katika kaburi
siku gani?
siku hiyo hiyo.
Na nyinyi mnawekana kwa nini? Tena ukifa ya kwanza ni uoshwe, baada ya kuoshwa uvalishwe sanda. Mnavalisha maiti suti kwa nini? Mlitoa wapi? Mnashanga mtaa mzima. Sawa, mnaweza shanga, lakini hiyo pesa isaidie watoto wa marehemu. Angalau kama watoto wa marehemu wako na shida, ile pesa isaidie. Lakini ile yote mnashanga 80,000, 100 yote inaishia mazishini. Kwani ni nini hiyo inazikwa inatumia pesa hiyo yote? Hamupendani. Waislamu tunapendana. Saa hii nikikufa hapa sitapelekwa ati nikazikwa Nairobi ama kwetu Nyeri. Nitazikwa tu hapa karibu Bita. Hawa Waislamu tu ndio watanishughulikia. Itatolewa ushahidi, mtu mmoja wa family ahakikishe kwamba kweli ni Yusufu ameenda, alafu atalizika tu, imeisha. Sasa sio lazima babu yangu asijue atoke wapi, nyanyangu sijue atoke wapi. Mnasubiria mpaka watu wako Marekani waje wao ati Omondi alikufa. Wakija nitafufuka.
Wanalifanyia sherehe ya mwisho.
Sherehe gani sasa na ushakufa huna maana saa hiyo? Sherehe gani sasa? Hawakufanyia ukiwa hai. Unaona ndugu yangu? So Biblia hakuna mahala imesema mtu akufe awekwe. Walikuwa wakifa wote wanafanywa nini? Hata Waafrika zamani ulikuwa unakufa inaisha hivyo, unazikwa hiyo hiyo siku. Lakini saa hii imekuwa ni biashara. Hata saa hii ukilemewa sana na habari, unaenda kutafuta samaki hapatikani, mwisho utaua mjombako. Mjombangu amekufa, ndio upitishe picha picha hapa upate senti. Imekuwa ni biashara sasa. Wanafanya biashara mpaka na maiti. Uislamu unatufundisha vizuri, mambo yanaenda polepole, musmus vizuri, kila kitu bahala yake.
Wanataka kuingia kwa Islamu. Swali yangu ya mwisho ni hivi.
Aha.
Kwa maana Yesu nilisikia vile alifufuka.
Ndio. Ndio.
Tena akafufuka, nikasikia ameenda juu mbinguni.
Ndio.
Lakini huyu Muhammad sijui yeye alikufaje na akaisha namna gani.
Mimi nilijua utauliza. Na ndio swali yako ya mwisho. Muhammad alikufa kifo cha kawaida, alikuwa mgonjwa kama binadamu wa kawaida, aliumwa na kichwa kwa siku takriban 23 wakisema wanazuoni na wengine 19, akafa kama kawaida, akastiriwa, akavikwa sada, akazikwa na familia zake, mmoja akiwa Ali bin Abi Talib, walimzika kina Ibn Abbas, wakamzika wakamstiri Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Muhammad yuko kaburini anasubiri ufufuo wa kiyama. Hiyo moja.
Bado anasubiri.
Subiri, hiyo moja. Yesu naye mtaja kwa itikadi halisi, hakuna kitu kama alikufa wala kufufuka kwa itikadi halisi. 15:15 Wakorintho wa kwanza, hiyo moja.
15:15 wa Korintho ni wa kwanza.
Ndio, hiyo ni ya mwisho kwanza, ni shindano uende nayo nyumbani kama utasilimu.
Aya.
Taimu imekataa, soma hiyo andiko ya mwisho.
Naam, na sisi tumeonekana kuwa mashahidi wa uongo wa Mungu, kwa maana tulimshuhudia Mungu ya kuwa alimfufua Kristo ambaye hakumfufua.
Ndio. Ndio. Ambaye mpe. Kumbe nyinyi ni waongo, mnasema Mungu alifufua Kristo ambaye hakufanya nini?
Hakumfufua.
Kwa hivyo Yesu hajafanya nini?
Hajakufa.
Na hajafanywa nini?
Hajafufuliwa.
Hivyo ndivyo ilivyo. So sijui kama unataka kusilimu saa hii ama utakuja kesho.
Ninasilimu kwa maana sijui ya kesho.
Uko tayari kusilimu?
Tena saa hii.
Haya, takbir. Takbir. Sema bismi. Wacha tusilimishe huyo, wewe shitwe. Sema bismi lahi rahman rahim ash hadu an la ilaha ila Allah wa ash hadu anna Muhammad Rasulullahi.
Bismi lahi lahma lahim ash hadu hal laha ilaha ila Allah wa hadu ana Muhammad Rasulullahi.
Nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila Mungu mmoja tu.
Nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila Mungu mmoja tu.
Na nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu na Yesu ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Na kukiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu na Yesu ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Ewe Mwenyezi Mungu, niongoze, nimesilimu tayari.
Ewe Mwenyezi Mungu niongoze, nimesilimu tayari.
Takbir. Ungependa jina gani ya Kiislamu?
Jina
Kuna Hassan, Hussein, Ali, Muhammad, Abdulrahman, Said, Yusuf, Zakaria, Yahya, Isa.
kwa majina najichagulia Hussein.
Ndio. Takbir. Hussein na maana yake mtu mwema. Sio naitwa wanaitago nini hawa Anthony? Anthony maana yake ni yule mdudu wa ule anaitwa nani? Lokolonyei. Lokolonyei ni jina ya Kiturukana. Kuna mdudu mwingine anatembea, anaenda akikunya akizika mavi yake, anaenda mbele. Huyo ndiye Anthony. Sio naitwa majina ina maana. Kwa hivyo unaitwa Hussein, maana yake mtu mwema. Mimi nimekushika ndugu yangu, umkaribishe huyu na yule, uende nao msikitini inshallah, waoneshe msikiti inshallah, ili na sisi tufunge funge hapa. So jazakallah, tuonaneni kesho ndugu zangu wa Kristo na Waislamu. Mkutano nadhani huenda pengine tukamalizia kesho, tutajua inshallah.